Leo nataka kuingilia wanawake nyinyi wamama nawajua sana. Kwanza you married women mnakuanga na ujinga sana. Kuna wanawake ambao wanapenda kupatia wanaume stress. They are also people's children. Unasema oh bwana yangu ananya, oh bwana yangu analala kwa paa. Tunaona wanaume wanalala kwa paa. Pule tu na si ati yako na mwanamke amelala tu kwa paa peke yake, sababu mnawapatia stress kwa nyumba. Nyinyi ndio wale mnawasiagia vitu kwa chakula. Na wacha nikuambie, hakuna kitu mbaya kama mwanaume anatoka kwa kazi, pengine ako biashara ameangukia, achangukia kitu. Pengine ako kwa ofisi, mdosi amemuwekea makelele na ultimatums na nini. Anakuja nyumbani, anapata pipi sasa, we mwanamke mama mzima, mtu mkubwa uko na meno 32. Umeweka mdomo kwa ambassador na we uko Kencom. Akikuongelesha hutaki kuongea. Halafu una expect akae tu na wewe kwa nyumba, huyo kijana ya mtu mwenye damu inakimbia, damu inakimbia kutoka utosini mpaka unyayoni. Yaani inaenda ikizunguka mwili mzima. My friend, wacha nikuambie mwanamke, style up. Au wasichana wadogo wataendelea kana mwanaume wenyu kwa sababu hutaki kukaa na akili. Upatie mwanaume wako amani kwa nyumba. Hiyo mdomo utoa ambassador, rudisha Kencom mahali mwili iko. Sawa? Kieleweke. Sawa?